Ujambo mtazamaji na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na ningali na kuomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza kisha subscribe pale na nitakuwa nashukuru zaidi. Na hii leo ningependa tuangalie somo fupi tu na Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Tutakuwa tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 14. Na hile ujumbe wangu ninaupa kichwa unyenyekevu ndio ama walio wanyenyekevu ndio wataingia mbinguni. Na tuanze na kusoma ule mstari pale wa Mathayo sura ni ya 19 mstari ni wa 14. Inasema hivi: lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Angalia pale anawaambia nini? Lakini Yesu akawaambia na akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu na wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mbona Yesu akasema walio mfano kama watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao? Kwa sababu kuna jambo moja nataka tuangalie na mtoto. Mtoto jambo la kwanza ni mnyenyekevu. Mtoto jambo la kwanza ni mnyenyekevu, na mtoto ajipendi. Na ndio maana unaona mtoto pale nyumbani, mtoto anajua ya kwamba mzazi wake ataweza, akimuitisha sweet atamletea. Na mtoto anakuwa na imani na mzazi wake. Na ndio maana unapata ukijaribu kufanya mtoto kitu atakwambia nitaambia mom, nitaambia dad. Kwa sababu gani? Ako na imani na wazazi wake. Ukiona watoto wakicheza, utamwangalia pale akicheza na wengine, utasikia anasema nitaenda kuambia dadi aninunulie kama nyinyi. Na ako na uhakika na ako na imani kwamba ataweza kukipokea kile na ambacho anakitaka kutoka kwa mzazi wake. Akuagi na wasiwasi wowote, akuagi na hofu yoyote. Jambo la pili, mtoto ni mnyenyekevu. Mtoto ni mnyenyekevu kiasi gani? Mtoto anaelewa ya kwamba huyu ndiye mzazi wangu na siwezi nikapata mzazi mwingine. Kwa hivyo kile anachoniambia ninatii na kukifuata. Na wakati mwingine mtoto hata anapokosea anaomba msamaha kwa haraka. Mtoto pia anapokosea na apewe adhabu na mzazi, utapata ya kwamba atalia ndio, lakini ataondoka dakika chache asahau, arudi tena kwa yule mzazi. Nimesema ya kwamba mtoto ana imani kwa wazazi wake. Nimesema ya kwamba mtoto ni mnyenyekevu. Na jambo lingine, mtoto si mwenye ubinafsi. Ndio maana utapata mtoto ukimnunulia kitu anakimbia, anagawia wale wengine. Na ndio maana Yesu Kristo akawa anazungumza lile walio, yani tukitaka kuurithi ufalme wa Mungu, tukitaka kuingia mbinguni, lazima tuige mfano wa mtoto mdogo. Hata kama sisi ni watu wazima, lazima tuige ule mfano. Utapata ya kwamba tunastahili kuelewa ya kwamba Mungu ndiye baba wetu, na hivyo chochote kile anachotuagiza lazima tukisikie na tukitii. Na ndio maana unapata kwamba Mungu unapomfanya kuwa mzazi wako, unapokuwa mfanya kuwa baba yako, pale chochote uko na uhakika, yani uko na imani na yeye. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Na Yesu Kristo akawa anasema hili kwa maana alijua mtoto ako na imani na baba yake ama mama yake, wazazi wake, ako na imani kabisa, kile ninachokitaka kutoka kwa mzazi wangu nitakipata. Na pale ndipo wengi tunapokosea kama Wakristo, pale ndipo wengi tunapokosea. Kwa sababu gani? Tunamuita Mungu baba yetu, lakini hatuwezi tukamwamini. Na kwa sababu Mungu pasipo na imani hatuwezi tukampendeza. Kwa hivyo kumaanisha ukikosa imani hata mbingu hauwezi ukaingia. Kwa sababu gani? Hata wokovu ni kupitia imani. Tunaamini ndani ya mioyo yetu na kukiri na vinywa vyetu na tunaokolewa. Tunaamini kwamba Mungu yupo, hatujawahi muona. Na ndio sababu mtoto hata wale ukimwambia baba yako alienda kufanya kazi mahala fulani, ataamini, kwa sababu kila siku anapata kile chochote anachokitaka.
Kwa sababu ana imani baba yangu yuko mahala fulani na anashughulika kwa sababu yangu. Na hivyo ndio Mungu anataka tukue kama yule mtoto mdogo, vile anavyokuwa na imani na wazazi wake, hivyo ndio Mungu anataka tukue. Jambo la pili, Mungu anataka tuwe wanyenyekevu, yaani tuwe watu hawana ubinafsi, tupendane, kwa maana Mungu ni upendo. Angalia watoto, watoto watakagi kujua. Watoto utapata so long as wanaishi mahala pamoja wanapendana. Hata wakipigana dakika mbili utasikia pole, nimekukosea. Kwa sababu gani? Mtoto ni mnyenyekevu na mtoto ana ubinafsi, amejawa na upendo. Na hizo ndio tabia Mungu anasema kama unataka kurithi ufalme wa Mungu, kama unataka kuingia mbinguni, lazima basi uwe kama mtoto. Kwa sababu gani? Mungu wapa neema walio wanyenyekevu. Na ndio maana watoto, Mungu Yesu akasema waacheni waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni kama wawa walio kama hawa. Watoto ni wanyenyekevu, na sisi tukinyenyekea kama watoto, Mungu atatupa neema. Na ndio sababu unapata ya kwamba hata ambao hatujaokoka, Mungu anaokoa watu na ambao ni wanyenyekevu, watu na ambao they are not full of themselves. Kwa Biblia tunaona kuna mtu mmoja alikuwa anapenda kusaidia watu sana, mpaka Mungu akiwa mbinguni akatumana huyo mtu akaombewe. Petero akaenda na akamwombea na akaokoka, akapata wokovu. Kwa sababu gani? Alikuwa mtu tajiri, ndio, alikuwa mtu na ambaye alikuwa na vyote, alikuwa anasaidia watu. In simple, alikuwa tajiri mnyenyekevu na ambaye alikuwa na upendo ndani yake. Alikuwa amekosa jambo moja, alikuwa amekosa wokovu. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unapoangalia pale Yesu kuhusiana na wale watoto, unaona tunapoangalia pale kwenye Mathayo hapo nyuma, Mathayo 18 mstari wa 3 na wa 4, anasema hivi, akasema, amini na waambieni, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaje ama anayejinyenyekesha mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Mungu anataka tunyenyekee. Mungu anataka tuige mfano wa mtoto. Maana mtoto kuna vitu zingine, hata wakati mwingine mtu akawa mzima unamwambia wachana na utoto. Si kumaanisha kwamba amefanya jambo la upumbavu. Ni kumaanisha amekuwa na tabia za kitoto. Yaani amekuwa mnyenyekevu. Yaani amekuwa mtu na ambaye ni mtu na ambaye ana upendo. Hata wakati mwingine mnajaribu kumcorrupt, haizi badilika. Wale watu na ambao wanamchukia bado anawapenda. Mtoto jinsi alivyo, yule mtu ako na imani, anajua ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni, hata kukiwa aje bado atakuja na aniokoe. Na ndio maana Yesu Kristo anasema, akasema, amini nawaambieni, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Mbona tunafananishwa na watoto? Mbona ufalme wa mbinguni watakaoingia wanatakikana waige mfano wa mtoto? Kwa maana mtoto ni mnyenyekevu, tumeona vile mtoto ako na imani na wazazi wake, mtoto ni mnyenyekevu kwa wazazi wake, mtoto ana ubinafsi. Acha nikusomee mstari wa mwisho na ili tuweze kukamilisha. Enda pale katika Isaya 57 mstari wa 15, inasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi pahala ama mahala palipo inuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye. Shika hilo. Mungu anasema ndio huyu, yeye ni mtakatifu na anakaa mahala palipoinuliwa na mahala na ambapo ni patakatifu. Na anaongeza, shika hili, anaongeza pale tena pamoja na yeye, yaani anakaa pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. In simple, Mungu anaishi pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Shika hilo. Mungu ndio anaishi pahala pa juu palioinuliwa na patakatifu, na pamoja na yule aliyetubu na kunyenyekea. Mbona akasema ukitaka kuingia mbinguni lazima ufanane na mtoto? Kwa sababu mtoto akikosa atakuwa wa kwanza kukwambia samahani baba, nimekosa, na hatarudia tena hilo kosa, na akilirudia atatubu bado, na atatubu kwa unyenyekevu. Maana msamaha ni kuonyesha umenyenyekea, na unaponyenyekea Mungu anakupa neema ya kuweza kushinda na hilo. Na ndio maana nikakwambia hata wanaookolewa ni wanyenyekevu. Wanaponyenyekea, neema ya wokovu inawashukia na wanaokoka. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, huu ufalme unahitaji watu wanyenyekevu. Huu ufalme unahitaji watu wanaotubu. Huu ufalme unahitaji watu walio na imani na Baba yetu na ambaye ni Mungu. Pasipo nayo mambo matatu, ufalme wa Mungu utaukosa. Ufalme wa Mungu kama mimi nitaukosa nisipokuwa na imani, nisipokuwa mnyenyekevu na nisipokuwa mtu wa kutubu. Lakini katika yote lazima kwanza nimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unanitazama pale, umejiangalia ukaona you are full of yourself. Umejiangalia ukaona wewe si mtu mnyenyekevu. Umejiangalia ukaona wewe si mtu na ambaye unayetubu wakati unakosa. Wewe unatafuta mahala pa kurusha lawama. Mungu anataka siku ya leo. Angalia Daudi, anakosa, lakini anaenda kwake Mwenyezi Mungu, anamwambia niumbie moyo safi uliobondeka na kunyenyekea mbele zako. Yaani moyo wa kutubu, moyo wa kunyenyekea. Mtu na ambaye anatubu ananyenyekea, lakini mtu aliye na kiburi hawezi tubu, hawezi, ataangamia. Na pia Biblia inasema Mungu wapinga walio na kiburi, na ndio sababu anasema nyenyekeeni miguuni pake Mwenyezi Mungu, na kwa wakati wake atawainua, atawakweza. Kumaanisha unyenyekevu, kutubu na imani pamoja na upendo ni mambo Mungu anataka tuyazingatie zaidi. Tunapoanza hii wiki, jiangalie, wewe ni mtu mnyenyekevu, wewe ni mtu wa kutubu. Unapokosa wewe ni mtu mwepesi wa kugundua umekosa na unatubu. Wewe ni mtu uliye na upendo, unawaangalia wengine. Akawaambia mwanadamu, nimekuonyesha yaliyo mema. Uwe mnyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu, utende haki na uwe na utu wema. Hayo mambo matatu yanaenda sako kwa bako ukitaka kuurithi ufalme wa Mungu, ukitaka kuingia mbinguni. Unanitazama, umesema Ben, haya mambo yote umeyataja, ni kweli mimi si mnyenyekevu, ni kweli mimi si mtu wa kutubu. Hata nikifanya nini mimi utafuta mahala ndarusha makosa, ama najifanya hata sijakosa. Leo hii Mungu anakutaka urejee kwake kwa unyenyekevu, maana ni kupitia neema tumeokolewa, na ile neema inakuja kutokana na unyenyekevu. Yesu Kristo alinyenyekea na ili atupe wokovu, nasi pia tunastahili kuwa wanyenyekevu, na ndio maana anasema sisi tunastahili kuwatumikia watu, si kutumikiwa, si kujiinua mahala tunakuwa bosses. Wakristo ni wa kutumikia watu, kuwasaidia wengine. Acha Mungu na atusaidie. Uko pale unanitazama, ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uli backslide, haujakuwa ukifuata yaliyo mema mbele zake Mwenyezi Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pia ninaamini Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Wokovu ninaupokea siku ya leo Yesu Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeianza siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, umetuambia kwamba tukitaka kuingia mbinguni lazima tuige mfano wa mtoto, jinsi alivyo mnyenyekevu, jinsi alivyo na upendo, jinsi alivyo na imani. Mungu wetu, tusaidie na ambapo Tumekuwa sio watu wanyenyekevu, na ambapo tumekuwa sisi si watu walio na upendo, ambapo tumekuwa sisi si watu na ambao Baba wanaweza kuamini kwamba utatenda. Baba, tusamee kwa kutokuwa na imani, kwa kutokuwa na upendo, kwa kutokuwa wanyenyekevu. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu, na Mungu akubariki. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza na kisha subscribe, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa heri kwa leo.